Bei itakuwa iko pale pale, kwa sababu ametoa kodi kwa nia nzuri, lakini cha msingi ni lazima aangalie, aweke na bei kwamba itauzwa bei gani, kwa sababu ukitoa kodi yule mwenye duka hawezi akajua hiyo kwamba imetolewa kodi, wala haitofahamika, yeye atauza bei ile ile. Kwa hiyo manufaa kwa wananchi yatakuwa hayapo. Kwa hiyo tunaomba aangalie namna ya kurekebisha kwamba waweke na kiwango cha bei kwamba hii itauzwa kiasi fulani, ili wale wenye maduka wasiweze kujipatia faida hii ya ushuru ambao umetolewa na serikali. Cha pili, mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwenye viwanda. Kwa kweli ameonyesha nia nzuri sana ya kuweza kunyanyua viwanda vya nchi hii. Na wale watu ambao wanataka kweli nia ya kuanzisha viwanda, huu ndio wakati wao. Kwa sababu bajeti hii imeonyesha kabisa, iko wazi kabisa kwamba kama unaweza kuanzisha viwanda, anzisha na serikali inakuunga mkono. Kwa sababu kama kwenye mafuta, nitoe mfano, ameongeza ushuru kwenye crude oil na viwanda vya Tanzania vya ndani ya nchi kama Mawese ametoa ushuru, ila tunamshauri hata kwenye mashudu nayo hajaelezea vizuri, nayo atoe ile ushuru wake ule wa ongezeko la thamani VAT. Na wakati huu nataka niwaambie wafanyabiashara, wakati huu wa awamu ya 5 ndo wakati wa kufanya biashara, kwa sababu bado watu wanadanganyana danganyana, hali mbaya, TRA na filisi sijui nini huku, na benki nazo ndo zimeshusha interest. Sasa huu ndo wakati wa kukopa, hela zimejaa, wakati watu wanaogopa. Sasa ndo wakati wa watu kukopa na kufanya biashara. Kichelewa hapa ndo biashara imekwisha. Sasa cha msingi tu, mimi nilikuwa nataka nitoe ushauri na nataka niseme ukweli kwamba hapa inaonekana kabisa mawaziri wetu wanafanya kazi, lakini ushirikiano haupo, ni zero. Kwa sababu unataka kuanzisha viwanda vya mafuta, lakini ushirikiano wa waziri wa viwanda na waziri wa kilimo uko wapi? Maanake unaanzisha, unapiga kelele uanzishe kiwanda cha mafuta ya alizeti, wakati kwenye wakulima hamna lolote wala hakuna support ya aina yote ili wazalishe alizeti kwa wingi. Sasa unaanzisha kiwanda, kwa mfano kama hapa Dodoma, ukiweka kiwanda natakiwa kiwe kimoja tu, na hata hivyo hakitoshi, kwa sababu alizeti yote hii inakwenda Singida ya Dodoma. Kwa hiyo hata ukianzisha kiwanda kingine, kwa hiyo hawataweza kupata alizeti za kutosha. Mbegu inayotumika Tanzania ya alizeti inatoa 22% tu ya mafuta, wakati South Africa kuna mbegu inatoa 60%. Lakini mimi nataka kusema kwamba mawaziri hapa maneno mengi, ushirikiano hakuna, vitendo hakuna. Huo ndio ukweli, lazima tuambiane ukweli. Tusipoambiana ukweli hapa tukianza kuogopana, tutasalimiana, tutakunywa chai, lakini ukweli ndio huo. Wengine ndio maana sasa wanafikia hamna sifa, naenda kupima samaki huko. Sasa tunafanya tukiangalia ile video inakuangalia hamna kitu. Na mimi nataka nimtafute rais kwa wakati wangu, nitamwambia mzee hawakusaidia wapangua tena. Sio dhambi kupangua pangua mawaziri mara 4 mara 5. Waangalie, maana mawaziri ukiangalia kwenye nchi wanayofanya kazi kweli kwa moyo kabisa waziri watano. Wengine nao wamekuwa walalamikaji kama sisi wabunge. Tukikutana humu nchi hii, mimi naogopa. Yaani hawa hawa ndio wanaichafua hao. Alafu mnapiga kelele. Hawa ndio wanayemchafua rais, wala sio rais. Bora hata adui umpate adui mpinzani wa chama kuliko mpinzani wa ndani ya serikali mbaya zaidi, kwa sababu humjui. Kwa hiyo mimi naomba wizara hii, mipango una shida sana. Una shida sana kutokana na kwa mawaziri wengine hawakupi support. Huo ndio ukweli. Kitu kingine nilisikia kinatajwa tajwa hapa. Mimi nafanya biashara. Kwa hiyo hiki nitakiongelea kila siku kama nitaona kinaenda tofauti. Kuna mbunge mmoja hapa nilikaa naye, hataki yeye tipa itumike. Anataka mafuta yakija yaingie moja kwa moja kwenye madepo ya makampuni binafsi. Hiyo kitu hakiwezekani.
TIPA imejengwa toka enzi ya Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kudhibiti kodi. Kwa hiyo mfumo unaotumika sasa hivi ndio mfumo sahihi. Wakati ule haya makampuni mengi yalikuwa hayapo hapa. Ili serikali ijue mapato yake, lazima mafuta yote yaende sehemu moja. Yakitoka kwenye meli moja kwa moja yaende TIPA. Wakati huo ndio ilivyokuwa. Haya makampuni mengine yote, Oryx, Gapco, yote yalikuwa hayapo haya. Puma zilikuwa hazipo, Oilcom nani wote walikuwa hawapo hawa. Kwa hiyo wakati ule yakienda TIPA ndio yanaenda Esso, yanaenda Ajipu, yanaenda Shell. Sasa hivi anakuja mtu anasema hiyo italeka leakage si na nini. Yakifika pale TIPA, wewe kama unalita milioni 5 utasubiri milioni 5 zako utapata zote. Na nataka nikuambie kwa nini wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu makampuni machache haya yanapanga hata bei kwamba hawa sasa tuwagonge hivi. Sasa hivi vikampuni vya Tanzania vidogo vidogo hivi ndio vinavyoshusha, vinasababisha na wao washuke. Kwa hiyo nia yao ni kuwa makampuni madogo madogo ili wabaki wao. Na wanachukua wao. Kila mtu akiweka mafuta kwao wanachukua karibia kwa mita 5, wanachukua dola 20. Kwa hiyo wanajua yakienda kule wao watakosa.
Asante sana.
Da.